Ndiye uwaue watu.
Sasa second hand ya ndege, unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itapanda hiyo ndege?
Unajua
Hakuna kampuni hata moja ukawaue watu watoe kafara. Wafikia hatujui mpango wake. Yaani huyu anazungumza vile. Ungeniambia Sunderland ananunua ndege ningekuelewa.
Sasa bwana,
Ungeniambia Sunderland na mbali na biashara zake ananunua ndege ningekuelewa.
nitoe tu special thanks kwa my big brother Sunderland ambaye yeye ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa Silent Ocean. Yeye ndo hizi suti ni yeye. Na sio bwana.
Alikosa ya kumtosha ndio maana akapata ya hiyo.
Ipi?
Hiyo ni suti ni turubai.
Asa umevaa suti kama vile blue bahari umetoka baharini.
Wewe umeona kuna suti ya draft draft.
Ni jini la bahari ya Hindi.
Hii ni corporate event.
Ya sio bwana.
Unavaa suti isiyotambulika.
So that is
Sunderland tunakushukuru sana, umeupiga mwingi.
yes. Yes.
Tunakaribisha maswali.
Diamond ananunua ndege, kwa hiyo unataka kumbishia Diamond.
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake mbili.
Zinauzwa eti. Hapo unajua eti gari.
Haziuzwi.
Yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Leo
Mnaona mnamuona yeye Kajala ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz pale.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Kwa hiyo ndio utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe, yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador.
Yes.
Lakini tunataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili nyinyi, manake tunafahamu wasimu wenu kwenye mitandao ya kijamii mmeweza kutengeneza timu ambazo zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinakuwa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani kwanza, hatujaungana.
Kwanza tujaungana, yani hiyo sitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa hiyo kuna ukweli unasema. Sijawahi kuongea urongo nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli na yeye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja.
Yes.
Kwa hiyo hii Silent Ocean.
Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukarogwa.
Na degree mbili, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti, jina wewe ndio Mwemba.
Mwemba Baton Mwemba Mwijaku. Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msifananishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu mnaona kama ni kwa sababu tu serikali na bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Utakuwa ni wewe unaenda kuforge vyeti, unafikiri unachukua majina ya watu kisha unaweka Mwijaku. Hebu tuendelee ndugu yangu bwana. Hana elimu yoyote.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao mna support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na ukweli wote ukiwa mnawazungumzia.
Nani?
Kwa wewe kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na Mwijaku kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivi unaniambia mambo niongee mambo ya virandage tena
Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage. Mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya. Kenya, Mombasa kapata mabouncer tu kama vile amepata mabouncer.
Mtu ambaye mwenye roho mbaya. Mwenye roho mbaya.
Kwenye show ya Kirandage ya Kenya, taa ni nyingi kuliko mashabiki, taa ni nyingi.
Swali lingine la msingi. Jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale. Na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4. Na mimi ndo nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport ni yeye.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Yeah, sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean kweli kweli.
Ocean, yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu wapi burudani? Tatu baba. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean. Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean.
So hivyo. Subiri basi, wewe sio mwanamuziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani,
Silent Ocean,
Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent. Eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na Baba Levo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize.
Lakini akaweka hadharani kwamba ameenda kufuta kwa tajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi.
Milioni 20.
Hapa hapa nakufa hapa hapa. Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 unavuka na mimi naambia, nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
simalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Yaani ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeli tunakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa nimechukua, nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii boom mkubwa Afrika.
Mwemba.
Nitamlipa, nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean ni ya hela.
Bwana, mwenye swali
Mwenye swali,
Kwa kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku.
la kuhusu habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameanza kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia sio nani, mwisho anatia maji. Mwisho hapo anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii press sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
maskini mwenzio, eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio ana hela ya kunilipa mimi, ana hela ya kunilipa.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo. Unalipwa hela, unaomba hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Subutu yake onyesha. Hana hela ya kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe?
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Mbona usijiandikie wewe wenyewe ma concept notes manini?
Hana akili. Ona hajui hata concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii Watanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Shika adabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina lakini tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapa tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone zimeandikwaje. Geukeni. Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba.
Naomba mzoom. Imeandikwaje?
Mwiba.
Maana yake?
Mwijaku na Baba Levo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje?
Mwiba.
Mwiba. Maana yake ni Mwijaku na Baba Levo. Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu. Kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu simba wa bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania, siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wako.